Tumekuwa tukikwambia uwashe VPN. Umewasha VPN?
Nimechange net nini Wi-Fi.
Wi-Fi. Okay. So tufanye hivi, due to your network, Tina, I'm going to allow you to uongee hivyo bila kamera kwa sababu ukijaribu kufungua kamera kitakuramba.
Yes, please. Yeah.
Okay?
Yes, please.
So for the sake of connect, for the sake of so are we all ready? So let's come to Celvine Seboo's story. Tina, Celvine aliongea hapa na akaongea sana, and there were so many things that we were questioning about her story. Are you the auntie that she was talking about?
Yes, I'm the auntie.
You are the auntie that she was talking about. Now, this being VOO TV and a place of transparency, let me see if I can do this quickly.
Yes.
Kaeni tu hapo tu kidogo. Give me one second. And please, kina Mama Purity, don't send guest requests sahi. Kaa tu hapo chini mama. Kaa tu hapo chini, watch from there. So, and give me a second. This is you right here, correct?
Yeah, huyo ni mimi wakati nilienda kumwona kwa ofisi siku yenye alifika.
Na hii ni ofisi gani? Ofisi ya Cairo ama ofisi ya Saudia?
Mm. Anaitwa Cecilia, jina yake ni Cecilia. Alifika Saudia last year October. Let me even I even have the ticket wakati alikuja na wakati mimi mwenyewe that same day nilienda kumreceive kwa ofisi. Hata hiyo kitu ya blue amebeba ni unga alikuwa ameniletea.
Okay. Wow.
Yes.
Ulisikiza hii story ya Celvine hapa akiongea na aliongea sana na kuna vitu mingi ambazo ndio ulisema si za ukweli.
Hata all your stories. Nilikuwa namsikiza tu akiongea. I was here. Nimemsikiza tu akiongea.
So tell us, what are the things that Celvine said that were not the truth?
Celvine alikuja kwa inbox yangu, mi ni auntie yake. She came to me akaniambia, "Auntie, niko na passport, niko na kila kitu but sijui agent mzuri mwenye ataweza nipeleka Saudia." Nikakutumia hiyo screenshot of our conversation mimi na yeye. Then nikamwambia there's a very good office in Kenya called Filinfo.
Nishapata.
Hiyo ndio ofisi nilitumia nikakuja, na the same same office yenye dadangu alitumia na the same same office yenye auntie yako mwingine alitumia, she's here. Akasema well and good, she went there, akakuwa processed, akakuja genuinely kama housemaid yoyote, akapokelewa na ofisi za huku na akaenda kufanya kazi kwa nyumba, na kwa hiyo nyumba ilikuwa ni mama, baba na watoto wake watatu, they are grown, which brings us to why she was cooking her own food because watoto wakubwa 13, 14, 15 hapo mostly in Saudi huwa wana order kutoka nje, burger, pizza, vitu kama hizo wanakula most of the time.
Okay.
Employer hawezi kukupea ama utakula zile zenye wamebakisha. That's what happens. So yeye akaniambia hapa kupangi, nikamwambia you can request from the office.
Okay.
Hata nikamwambia kuna unga inaitwa hivi fulani, utaenda ununue, unaweza kupika na ugali unakula nao kuku ama na cabbage ama mayai na maziwa inaitwa laban. She was like okay, okay. Then after Celvine kukaa for like 2 months, she called me akaniambia, "Auntie, kuna maharagwe zilikuwa hapa zinaitwa lupin bean, lupin bean zilikuwa zimekaa hapa kwa fridge for some times, ndio nimekula leo, lakini nasikia tumbo yangu si mzuri."
Okay.
Nikamwambia kama uko na dawa meza, tuone venye unaendelea. After some times akakuwa offline, akanipigia after a week akaniambia, "Auntie, mimi natapika damu, macho yangu imetaa, nimekuwa red. I feel like nimekuwa poisoned ama ile beans nilikula ndio zilikuwa mbaya." Since yeye ndiye alikuwa anajipikia chakula jamani, hakuna mtu alikuwa anampikia chakula, na chakula yenye ilikuwa inatoka nje walikuwa wanakula pamoja. So after that kunitumia hizo video and everything, I nika reach out to the office immediately, nikamwambia msichana ako ABCD, please contact the employer, kama hajapelekwa hospitali aende hospitali.
She was taken to the hospital the same same day. Niko na picha, ndio hizo picha ako hapo anapiga. That's the same day after akitapika. I think strain or whatever was happening, sijui ni kitu gani alikula. Hata yeye alikuwa blame employer, alikuwa anasema sijui ni kitu gani nimekula imenireactia, sijui kama ni allergy or something. Nikamwambia I was far, I couldn't go to the hospital. I couldn't, but she wanted me to go there. She was insisting. I couldn't go because I was far. Na sikuwa nimeomba ruhusa kwa ofisi niende kumuona. So after some time, I was calling her direct call, yani namba yake ya Kenya na yangu, nampigia namwambia unaendelea aje, atakuangalia vizuri, akaniambia yes, I'll be discharged today, leo nasikia niko nafuu kidogo. She went back to the same house. Aliporudi the same house, actually employer alimwacha hupo for one day, akamkujia the following day, wakaenda kuenda kwa nyumba, akaniambia anti, wameanza kuniambia nifanye kazi immediately. Nikamwambia Cecilia, what do you want? Kama unataka kwenda nyumbani tell me. But alitibiwa ye mwenyewe can tell that alitibiwa na employer wake. Nikamwambia if you want to go home you can go home. If you want to continue working you can continue because daktari alimwambia your eyes will clear after 3 weeks, something like that. Kuna madawa alikuwa amepewa. So akasema let me continue working. I have the text, naweza kuscreenshotia na nikutumie. Akasema wacha niendelee kufanya kazi. She worked for one week, then she told me no, mi mahali imefikia huyu madam ananipigia kelele, haoni mi ni mgonjwa, anataka niendelee kufanya kazi. I don't want it anymore, I want to go home. Nikamwambia okay. I called the office immediately. They took 1.5 hours to bring her back to the office. Wakaambia employer yake no, she will not continue working, she'll have to travel. Unaona condition yake, we don't know her problem. Hata kama ulimtibu, yes, it will clear, we don't know, but she has to travel. She offered by herself to pay her own ticket. She offered, aki niko na hizo ma screenshot. I told her, wacha employer wake atakuja. I said I'll pay. I don't tell my husband will send her boyfriend, something like that. After that, akabook. The first flight I'll book, she missed it. I don't know what happened. The driver from accommodation to the airport akamiss hiyo flight, akarudishwa. So the second flight that yenye alibukiwa na office ilikuwa haina luggage. So that's how her luggage remained in the office. Cecilia has never stepped in Cairo or Egypt or anywhere. This is her first time out of Kenya, and she came to Saudi. She worked for 3.5 months. One house. Hiyo sijui ati kufunga cocaine, sijui ku employer ni mgonjwa. No, the madam is very much okay. She's not even sick. I don't know kama mmemsikia ama nimekatika katika. That is the story.
Tunakusikia vizuri sana. We're just digesting that part.
Yes, please. Hiyo macho yeye mwenyewe aliniambia amekula something that was called lupin pin.
So,
I don't know if ina react na watu aje, I don't know, but that is what she told me. Even her aunt is here. You can anaweza request akuje on. Ako hapo, kuna auntie yake mwingine mwenye ako hapa. My sister in law. She's here. I can see her also. She called us together and told us nimekula maharagwe inaitwa lupin bean. Imenireactia sijui ni allergy or what.
Anaitwa nani? The other auntie or your sister-in-law?
Shiko wizi shiko kwa wapi? Anaitwa Saran Seboo. Saran ako hapo kwa nini? I can tag her. Anaitwa Saran Seboo.
Oh, Saran Saran Seboo, who's actually the last name because the same name, like,
Yeah.
and you said actually her name is Celvine Seboo.
Cecilia Seboo.
Yule msichana wa Lebanon ambaye anasema ati anachapwa. Give me a second. Leo kazi ni mingi, masaa ni machache.
Cairo alikanyaga siku gani? Cairo naye alimpeleka Cairo.
Niko na swali, Tina.
Yes, please.
Yes, I'm listening.
Now I'm even confused what I should call her. I'm confused. Should I call her Selvine or should I call her Celine? Let me just call her Selvine because Selvine is what we have been using here.
Yes.
Was Selvine cooking for herself? Kwa Mwarabu.
Yes. Mpaka nikamwambia anunue unga, kuna unga hapa Saudi inaitwa, I forgotten. Form, FOM. Ununue hiyo form ndio mimi pia napikanga nakula, unaweza kula na kuku, laban ama mboga. Wallahi, akaniambia madam amenipeleka nikafanya shopping, nimenunua ABCD, nikamwambia ndio, it's a good thing. Selvina hajai
How did Selvine come? Okay, now kuna E part, and actually I'm gonna actually even I'm gonna play the segments of this interview.
hajai kuwa na shida yoyote kwa hiyo nyumba until
Selvine said after I pushed her, alisema she flew from Kenya, then she went to Cairo. From Cairo, she went to Riyadh.
Oh.
From Riyadh, akachukua private jet, akapelekwa Cairo.
I'm sorry to laugh. I'm so sorry to laugh on your life. I'm sorry.
I mean, it's what she said. I'm not
Forgive me for that. But nani alimpeleka na private?
Tina silikuwa hapa. I mean, you are here.
Sasa anabeba nani ufala?
That's what she said.
Nani alimbukia private jet kwenda Cairo? As who? Kwa nini?
And you guys remember even me saying, nikamwambia, so you took a private jet from Riyadh to, akasema yes.
Maybe
Na akasema tulikuwa wasichana wengi. Her words, not my words.
Kwa hiyo
Those were her words.
In that private jet.
I mean, it's you're just saying it's not we're not we're not guessing this.
No, she was something with her eyes.
She said this.
True. It's true something happened with her eyes. For me, wakati aliniambia there's some beans amekula maybe they may react, maybe ako allergic nazo, I understood.
Tina, let's go step by step. We're done with the beans and macho zake kuwa red. That's that part. Because remember, as we are sitting here, wacha niwaambie right now, hakuna story kubwa. Hii story ya Selvine on my VOO TV platform is the biggest story. Just on Facebook, her post has been viewed 4 million times.
I wish it was true and we could be solving something that happened to her. It could have been a good thing.
Because everyone, because everyone reacted out of sympathy.
But I don't like people lying on people's platforms and trying
Now, so Cairo, hakuna kazi alifanya Cairo huyu msichana.
Si ako na passport, wacha kuonyeshe stamp. Ata, so we have exit and entry of every port. Yeah, let her show you.
Kwa hivyo we can conclude
She worked for three, she worked for three and in Saudi.
Cairo was story za jaba.
I have her ticket of arriving and her ticket of leaving. Which month did she work in Cairo? That is my question. From where, when to when? Who was her employer in Cairo? Where was she located in Cairo? One picture in Cairo?
Okay, Tina, now we're gonna Now let's get to the critical part of
No picture hata kwa pyramid kwenda kutembea piga picha. Show us something.
Shiro anasema hapo chini, hiyo siku ya hiyo interview niliumwa na kichwa, and I can tell you yes, tuliumwa na kichwa. Me at one point I was completely confused that I didn't even know where we were, whether we were in Riyadh or we were in Cairo. But according to her story, she said verbatim, she worked in Cairo for 3 months. So that's a lie. But now let's continue.
She's, she's here.
So let's continue. Let's continue now.
Auntie, kuna auntie yake mwingine ako hapa, a sister to her mom. A sister to her mom.
Mwambie atuma request. Mwambie atuma request, atachukuliwa automatically because your network is also not networking.
Yeah,
But there's a part I want us to there's a part of her interview that I want us to talk about today.
sorry. Yes, please.
According to Selvine, alituambia kwamba hiyo nyumba kuna watu wanauza ama wanatengeneza madawa za kulevya. Kwa hiyo nyumba alipata mwanamke Mmeru ambaye amekaa hapo for 18 years na hajawahi ona jua.
Wapi?
Kwa hiyo nyumba kuna jamaa, nakwambia, ngoja kidogo.
Si Mkisii, ni Mkisii mma.
Ah, no, it's a different call I'm getting here.
Okay.
I'm not talking about Selvin. Akatuambia kuna Mkisii alikuwa anaitwa Nyakundi ambaye alianguka akaumia, and that's when, because she was among the one ambao walimvuta, that's when things became rough for her in that house.
Can I tell you the story of that, the version she told somebody else again?
Uh-huh.
She said kulikuwa na Mphilippine driver alikuwa pale, akapanda juu ya nyumba walikuwa wanapaka rangi, alikuwa na paint, akateleza, akaanguka, akakufa. Selvin na madam wakamshika, wakamwingisha kwa trunk, wakaenda kumpeleka I don't know where. Imagine two people, yani mama na Selvin carrying a dead body of somebody, putting in a trunk and kuipeleka. I don't know what is wrong. Maybe ako mentally disturbed. We need to see. Maybe tutamtafuta baadaye, we see what is going on with her because hizo the stories zenye hazi make sense. They don't make, yeah.
What now?
I think I wish you could call the auntie, atakwambia story vizuri. She's the one aliambia. I'm trying to reach her.
See, the auntie is here.
Yeah, it's here. She's here. I can see her. Can't. Amesema sijui ametolewa nje. I don't know kutolewa nje aje. I'm waiting. I've told her to request.
That's another version. Hiyo naisikia tu, hiyo naisikia, that's a new one.
Yes, she will tell you she's the one.
What about ile part ya ati hii nyumba iko na four gates and when she opened one, one of the gates, that's when she found people waki doing what they were doing.
What? Nyumba ya wapi ama ya Riyadh? Tuanzie hapo. Maybe she was imagining things. Nyumba ya Cairo ama ya Riyadh?
Now, based on her story in Cairo.
Or in Cairo. But kwa hii nyumba yenye kwa
Kumbuka walipelekwa na private jet from Riyadh to Cairo.
unajua in the offices kuna clients wale wakujanga kuchukua wasichana from the office. Like huyo wa Selvin, previously before Selvin, Cecilia went there. Kulikuwa na Mganda, she worked there for 2 years, akamaliza akaenda nyumbani. Okay, that's when she requested, akasema nataka Mkenya, and she was given. Actually they go to the, so unajua you've been here, you know that wao ndio uchagua wasichana peke yao kwa Msanet.
Yeah.
Akachukua msichana and she was so good. Actually alikuwa happy in that house. She never complained even once. Until that day alikula hizo maharagwe akasema lupin pin maybe zimemreactia, maybe ako allergic nazo. Hata nikashangaa, I was so shocked. I was like, she's my niece, please mshughulikie, mtoeni pale. I don't want anything to happen to her because if something happens to her, it will come back to me sababu mimi I commanded her to come. That is what I was saying. Hii mambo sijui ya Wakisii and other stories. Kwani watu wanakufa tu hivyo, I don't know. Sijui kama anaona ni it's a easy thing ati mtu alikufa akabebwa akaingishwa kwa boot. I don't know what she's thinking, but I don't think it's not it's si ukweli kabisa kabisa kabisa, si. And if she was here ningemuuliza shida yake ni nini, nini imemsumbua, nini imemfanya imefikia to a point she's doing this.
What do you know the okay, since you are here on that day, since you are here on that day,
She told you She told you I was here. Sorry to interrupt you. I was here. I heard her saying ofisi ya Saudia ilikuwa nzuri, ofisi ya Kenya ilikuwa mzuri pia, madamu wangu alikuwa mzuri, but I blame my aunt kwa kuniuza. How? Nilimuuza aje?
that part.
Nilimuuza aje?
Sasa tena ku connect mtu imekuwa ni vibaya tena, imekuwa ni kuuzana. And she's saying ati nilimuuza nikapewa $100, ati nikapewa $100.
According to the message ambayo alikuwa nakutumia when she was in Kenya, actually she was asking you umconnect aende Dubai.
Ile nilikuonyesha. Okay, unajua kama ningemconnect alafu apate shida asihudumiwe, then they could blame me. Why am I not doing the follow up on that girl? So immediately she told me, I text nikapigia ofisi nikamwambia kuna ule msichana ule ni wangu mwenye alikuja hapa juzi, aki amepatwa shida, please kindly mnisaidieni. They reached out immediately because I worked in that office before, wananijua. They were like, usijali, we'll handle it. After one hour I was called, nikapigiwa simu, nikapigiwa picha ya msichana ameletwa kwa ofisi, she seated there. They asked her, what do you want?
How much did her employer pay for the hospital? How much did the employer pay for the hospital bill for?
They said What they told me, the person who told me, kwa ile audio nilikutumia, he said they spent like 3,000. 3,000, karibu 100,000 Kenya shillings or 90, 99.
Then another interesting part ya historia, na hapo ndipo mi pia niliuliza swali, claiming that she was poisoned. Mwarabu wake ndiye alimpeleka hospitali, akalipa hospital bill, akatreatiwa, and after one week she went back to that house and kept on working.
Yes, Yes. But wakati alienda huko from the hospital alirudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba, it's like she started working immediately. Unajua Mwarabu yeye atakuharakisha, you know how they are. Fanya hivi, fanya hivi, and she was like, yani yeye haoni mimi ni mgonjwa. When she told me that, I felt like yeah, kama akupatii time ya kupumzika, it's better you tell her akurudishe kwa ofisi, you travel back home. And that is what exactly happened. Kama hangetibiwa, okay, we will understand. Kama hakurudishwa immediately, we contact the office, tutasema tuta blame office. Hata yeye mwenyewe amekwambia ofisi yangu ya Saudi ilikuwa nzuri, sijui nini yangu ilikuwa mzuri, but my aunt, my aunt, my aunt nimefanya nini kwa kumconnect sasa.
How did she come up with all this fantasy about working in Cairo? Private jet, mambo za madawa za kulevya, mambo za gates nne.
Wewe umesahau Have you forgotten she told you she was a caregiver, a caregiver. She forget she was a housemaid. When she was a housemaid, she tells you alikuwa anafunga sijui cocaine. Akirudi Cairo anakuambia she was a caregiver.
That's right.
Mama alikuwa sijui anatupa kinyesi sijui anafanya nini. Sasa ni gani?
She specifically spoke about one Meru woman who has been there for 18 years.
Please let that well woman reach out. We can help her if she's been there impacted. Anipea hata namba yake, I can call her. If I can't reach her, I can go there by the office car and nimlete ina mambo. If she knows where she is.
And she said huyo mama Meru ndio alikuwa anamhurumia.
Aje anamaliza alafu anakuambia anamaliza, I heard it, anamaliza anakuambia please subscribe to my YouTube channel.
Selvine is a Yes, she even sent me a song which I'm going to play here for you guys.
It's okay. It's okay. It's okay. I don't know. Actually, she's a good girl. I don't know what happened to her. I cannot say she's a bad girl. She's a good girl, but I don't know what happened to her. Hizi story zote anaundaunda, I don't know where she got them from. She's a good girl. She's a born again girl, but I don't know why she doesn't fear God.
Why did she file a police case in Kenya at the KICC police station?
She knows. She knows.
Hiyo ni OB.
Ameshtaki nani?
Report made, OB 35, KICC police station. It says referred office crime. This is now Celvine.
Alishtaki nani?
This is now Celvine inboxing me after nilianza kuongea Telegram of what you said. Tell these people, listen, she says, tell these people to tell you the truth. Wanapeana wasichana na hawajui wanaenda wapi. She says, verbatim, wait, wait, wait,
No. Actually ofisi na
wait, wait, wait. I can't lie to you. Nilichukuliwa na boss wangu, but walikuwa wanajua nilikuwa naenda Cairo.
No.
Niweke live leo please.
Mwambie mwambie contract yake.
Why is who is this? Who is that? This is her employer.
Huyo no, huyo ni driver.
Oma, who is this? Who is this?
Huyo ni driver. Can you zoom it?
The driver?
Zoom it. Please, can you zoom it?
I'm gonna have to put this image in my kwa nini kwa background. Who is that?
This is Happy. Please nitumie picha kwa WhatsApp. I think that is Happy, huyo ni driver.
Can you tell who he is
That he looks like Happy. Anaitwa Happy.
and what Happy is a driver? Okay, nitakutumia.
Yes, wa kampuni. Wa kampuni anatoa watu airport kuja kwa the accommodation.
Yeah, hii picha ni ya airport by the way.
Let, let me confirm. Please send it to me ni confirm kama huyo ni Happy.
Nakutumia tu sahi because I don't want to interrupt anything else here. Actually, you know what? I'll do this. Let me do this. I come here. One second. So,
Hello?
who is this?
Hello?
Who is that? Huyu ni nani?
Oi, huyo ni driver wenye anatoa watu kwa huyo ndiye alienda kuwachukua huyo alienda kuwachukua kwa airport that day na kuwapeleka kwa accommodation, anaitwa Happy, ni Mhindi.
Celvine wanted to really come to my life the same day, but unasikia, she was actually telling me nataka nikuja live yako leo tafadhali. Then she says, let me continue. Huyo anti yangu ndio alini sell out. Walikuwa wapi?
Aje.
Walikuwa wapi? Mlete live na yeye. And she keeps on saying, I'm very sure of what I'm talking about.
I responded to you because I respect you a lot and I've been following you from 2014 all the way mpaka leo na najua you handle cases zenye ni za ukweli. I just wanted to make it clear like anadanganya. She came as a housemaid, akona contract, let her produce the contract. Huyo kijana anaitwa Happy ni mtu anatoanga watu kwa airport anawaleta kwa accommodation. She knows what she's doing and I just responded because of you. Sio yeye. Mimi I don't care what she thinks. I don't care what she wanna talk. I blocked her. Actually, I told her you're very stupid and can block. So nimerespond juu sababu yako for the respect. Mimi I don't want to be dragged with nonsense.
Yeah, and for the sake of the truth. Now, unfortunately, we cannot get.
And for the sake of the truth, yeah, you're right.
Let me keep on reading some more stuff that she was sending me. She said, check my conversation with my boss. Akitaka nimletee sister yangu, I feel pain.
10:17 p.m. You not give me food.
Wewe sasa Nelson, hujaiona watu wako na really. Hujawahi ona watu wako na shida hii Saudi.
Oh, I mean, I just wanna
Watu wako na shida. This Saudi watu wako na shida.
ask me about it. Give me a second. Let me read this out. You not give me food. Me sleep angry every day. Now me sick. When people come, you want me take Dubro and drugs. Not good for me. Me want to go home. Good, not die here. I mean, this is how she writes in English.
Sasa hiyo ni kizungu yake.
Ngoja.
Hiyo ni kizungu yake.
Then anasema,
Wewe ule msichana alikuwa anaongea hiyo kizungu anaongea anaandika hivyo. Ama ni madam alikuwa anaandika?
Let me finish reading this. Mama say you too much good and all people come here. Me will tell mama give you food, okay? One, I think that's Mwarabu. Then she replies, okay, but I don't want you give me Indomie. You open. Me won't open myself. You give me food that Corazon eat. Why me bad? Every day you give me cat food. This is a Jehovah. This is Selvin. Then Mwarabu anasema aje? Mama said we'll pay your sister ticket. Then tomorrow me will tell her okay.
Who do you story ni swangu.
I'll drop this also in the Telegram group.
I told you I'm a
Listen, is this how she writes English?
No, she's a learned person.
But listen, you not give me food, crying emoji. Me sleep, me sleep. She wanna say hungry every day. Now me sick. When people come, you want me take Dubro and drugs. No good for me.
Ona mtu anasema is when you go to God, don't trust anyone.
Me want to go home. Me not die here.
Me what? Me sijasikia amesemaje. Me go home, me die.
Me no won't die here.
The madam gave her cat food and she ate.
Why does she keep on mentioning? Why does she keep on mentioning drugs?
I don't know. Madam gave her cat food and she ate cat food.
When she was here, she told us ya kwamba huyo Mwarabu alikuwa anamuita Seven ama Silfin, which is actually right here.
Kumuita sio shida.
Silfin, mama asked you have sister home?
Alilazimishwa akakula hiyo
Ngoja, no, this is how it started. Silfin, mama asked, now I know who is Mwarabu and who is Selvin. Silfin, mama asked you have sister home? She replies, why? You too much good, Mwarabu.
because alikuwa mwembamba.
Then she writes back again, if me too much good, why not give me food? You not give me food. Me sleep angry every day. Now me sick. When people come, you want me take, what is Dubro? Dubro. What the fuck is that? You want me take Dubro and the drugs, not good for me.
Do what?
What is Dubro, Tina? Do you know what Dubro is?
Yeye ameokoka. Alikuwa anataka anakula dublo ya nini na ameokoka, yeye ni mwimbaji wa Injili. Kama amepewa dublo si akatae.
What is Dubro? Dubro ni nini?
Mimi sijui dublo ni nini. I don't know what that is. Si ameokoka ni mwimbaji wa Injili. Akipewa dublo si akatae, na why she did not report it? Alikuwa na namba ya supervisor na namba ya ofisi yako nayo. Hiyo dublo anasema ndio ilimharibu macho hiyo dublo alikuwa anakula.
Why is she mentioning drugs?
I don't know. You know, Mr. Nelson, I cannot talk about a house I've never stepped in. But the thing is, she came as a housemaid and she came to Saudi. That is where I connected her. And the office that I sent her to, it's a legit office. Sasa hizo zingine za kukuka hapo kwa nyumba na kufanya anasema sema ni vitu zenye hazi exist kwa sababu hata kwa hiyo nyumba hakukuwa na mfanyikazi mwingine, she was alone. I heard her talking about kulikuwa na Ethiopia in that room, in that house. Hakukuwa na mtu mwingine, she was alone. Wala, I'm so irritated.
It's that niece of mine. Imagine. She went back home and said I sold her for, I don't know, for, I sold her to a place that was selling No,
Where is that? Where is that auntie? Where is the other auntie? Where is the other auntie ambaye alikuwa hapa? Mbona hatumi request?
Aki tumetoka na boss na tumeketi pamoja. Nasikia vibaya aki, hawa watu sijui wako aje, nimeboeka.
Okay.
That is the aunt sending me the message. Amesema aki, tumetoka na boss, tumeketi pamoja, nasikia vibaya aki, hawa watu sijui wako aje, nimeboeka.
Do you feel betrayed by your own niece?
No, I think we should take her to the hospital. There's something wrong with her. Maybe she needs help. I'll call back home and explain to her.
I have to find out. I have to find out what this Dubro is. What is ni Dubro? Imeandikwa Dubro.
Sasa hata kama ni dublo, hata kama ni nini, hata kama imeandikwa chang'aa, you are a born again Christian, a gospel singer, umepewa dublo, so katae. Was she forced? Dublo ni kitu gani to start up with?
Wakati alikuwa hapa akiongea mambo za madawa za kulevya, she mentioned that about kulamba. And I made a joke and I said maybe madawa ya kulevya ndio ilifanya kichwa iruke.
Kulamba?
Do you remember me saying that? And I was joking. I said that as a joke, but I think like I was like, there's something in this shit.
Yeah, I heard you.
Do you remember me saying that?
Yes, I heard you.
Akasema yeye akasema hata alifanya hivi na mkono yake akafanya mi akasema mi nililamba unga gani?
Ni video mingi hiyo msichana anaweka.
How can someone make up all this shit? Listen, and she's still dun, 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 dun. Kwani ile masaa dun, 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 dun. Not radio wega.
Mimi sijui hiyo kitu anaita mimi sijui hiyo kitu anaita dublo ni kitu gani, I don't know.
No, no, I gotta, I'm gonna, I'm Ali mention unga when she said alisema mimi nililamba tu ile unga, but then she said unga ya alisema unga ya ugali ama something, and I was like, that doesn't make any sense to me.
No, alisema I had. Alisema ati huyo mama alikuwa analamba hizo vitu, then pia yeye anaenda jikoni anajipaka ile unga ya kupika anajifanya pia yeye amelewa. That's what I had.
Okay, thank you very much for clarifying that part. Yes.
So sijui hiyo unga ni gani because I don't know. Yeye ni mwokovu. Angekula kama anasema walikuwa wanakula na huyo madam angekula, anajua mtu mwenye ameokoka akulangi vitu kama hizo. Dublo ni nini? I don't know. Maybe ni jina ya mtaani. Unajua I'm not young, mimi ni mtu mzima.
You know, I have one more idea.
Yes.
Okay. Is Shiro here?
Shiko.
Ngoja, ngoja, one of my moderators hapa. Is she here? I have an idea. So I repeat, she said ya kwamba alikuwa the Morabu alikuwa na kunywa anatekizwa maunga za madawa za kulevya, you know what we're talking about.
Mm.
And then yeye anaingia jikoni anajipaka unga za analamba unga ya ugali. Something like that.
Mm.
Which didn't make a lot of sense. Shiro we haha kware. Okay, she commented. Okay. Angalia kwa Telegram group. Shiro, hebu pigia.
Someone is asking me why am I insisting yeye ameokoka? Because I know she's born again, she's my niece. Our family tuko born again. I'm saying I'm insisting on that.
She's a gospel singer.
Someone told me
Shiro, hebu hiyo namba iko hapa, hebu pigia nani, hebu pigia nani direct right now. Umwambia kuja VOO TV, the auntie is here.
So she never worked in Cairo. She never worked in Cairo.
No, she never worked. No.
And I have the video. Niko na video
Where are you going?
Niko na video akipokelewa kwa ofisi.
Okay, please close the door to the office.
Niko na video aki
Hey, close the door to the office, please. I'm sorry for that.
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Because I have to. She was insisting on coming, and she wanted to come here and talk and tell her story. So I want you have to understand her side too. Why is she talking about all? How do you sit down and make all this shit up? How do you sit down and make all this shit up? You know what that means? If it's off, if it's all fake and it's all a lie, then there is something extremely off with her brain. How now?
Alikuambia ofisi yake ya Kenya ni nzuri.
Lakini watu,
I heard that. Alikuambia ofisi yake ni nzuri ya Kenya na akakwambia ofisi yake ya Saudi ni mzuri, si ndio? But ananiblame. Ananiblame kwa kufanya nini? Kwa kumpatia nini connection ya kwenda kwa ofisi. And it's a very legit office inaitwa Filinfo. Na hatujawahi pata scandal hata moja. All our girls wenye wanaenda Gulf, they will make sure they come back na wanarudi wakiwa wazima. In case kuna problem, anasafirishwa nyumbani akiwa mzima.
How long did she stay in Saudi?
3.5 months.
Hizi kesi zote ni za Majidid zote.
My point is, and Mr. Nelson, unajua msichana akikuja hapa apate shida alafu asishughulikiwe, then that is kuna ground za kusema why they brought me here, hawakunishughulikia, you see?
Yes.
But yeye alienda kwa ofisi akashughulikiwa vizuri, wakati alipata shida akatibiwa mpaka akapewa madawa akaambiwa your eyes will clear.
Na akarudi home.
Yes. And after that walimbukia, alibook flight ya kwanza akaimiss. Sijui what happened, she missed that flight. Then ikabidi ofisi booked the second ticket. Akaenda, the second ticket didn't have the luggage. That is how her luggage ilibaki kwa ofisi. And you should, unaona ile mtu anakuambianga si utarudi, ukienda ukisikia vizuri si utarudi. That is what they were doing, not forcing her to come back. Ile like the employee yeye mwenyewe aliambia ni mzuri, so she was like kama ni mzuri ukienda ukisikia vizuri utarudi, and she was yeah, like that, yani si ile kulazimishwa.
Hiyo part ya luggage kuna kitu alituambia kwa hiyo interview. Can you remind the viewers? I mean, this is serious. Actually, the more Tina is talking and the more I reflect back on her interview, something is off here. Alipokuwa hapa VOO TV, what did Celvine say about her luggage? Mbona kubeba luggage?
Ati wasijui alinyang'anywa, walisema walimnyang'anya ikakabaki kwa ofisi mpaka arudi Saudia mara ya pili.
Yes. Yes, alisema ati walimnyang'anya kila kitu.
Nobody hakunyang'anywa. Flight ya kwanza ilikuwa na bag, flight ya pili sababu ilikuwa ni haraka hawakupata sijui how they booked it, haikukuwa na luggage, that's how luggage yake ilibaki. Akaenda na bag ndogo akawacha bag ingine. Hiyo bag yenye alikuwa anaitia Shiko, anamwambia ukienda home upitie kwa ofisi uchukue bag yangu uniletee.
Jesus Christ.
Shiko akamwambia siwezi.
I hope she's the one calling. It's not her. Kama kuna emergency kwa comment, by the way, the guest anaweza mtu atume tu request, it's going to be picked up automatically. Alisema walikatalia bag. That's what she said. And by the way, as we move on, can you follow my VOO TV news page right here? Everybody. Kila mtu ambaye yuko hapa, can you follow VOO TV news page. This is my new TikTok page, and it's more personal. I want to grow this page to over a million followers. So kama uko hapa, I'm just asking you humbly, please just follow this page right now. Let's get another 100 followers right now. Let's get another 200 followers on this live today. Let's keep on growing because pia I want to start joining live with this account. Nalo nalo. Okay? And someone is saying niko na emergency. Please don't waste any time. Pale chini, just to my request, you'll be picked up automatically. Okay? I've set my guest equal it's automatic. It's picking up everybody. So follow, follow, follow. We can do better. Men, how many we got? 72. Let's get 28 more. Kila mtu follow, just follow that page. Just follow, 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 follow as we move on. Okay, let's welcome my next guest hapa, anaitwa Annabella. Annabella, welcome to VOO TV.
Hi Nelson.
Hi.
Nilikuwa hapa wakati ile nilikuambia nilikuwa nahitaji kurudi nyumbani kwa sababu hao watu wakuweza kusumbua mambo ya food,
Ebu fungua,
but sikuenda.
sifungue account. Si fungue video. Now the one who's saying niko na emergency, my sister, hii camera, I mean, the guest is open. Annabelle, what happened?
Yeah. Sahii watu hawajanilipa. Sahii ni mwezi moja na 15 days.
Just remind us of your case tafadhali. Just remind us your case.
Ilikuwa ile ya kitambo ile nilikuwa nimesema nataka kwenda home juu walikuwa wameweza kusumbua wakati wa food. Ndio nikawaambia kama chakula inaleta shida wanarudishe nyumbani, so hawakuniregesha. Then mtoto akakuwa mgonjwa, hiyo pesa wakanipea nikatuma home. After hapo tena ndio tumeendelea kukaaka, wakanilipa tu poa. So hiyo August hawajapeana bado.
So Annabelle, you are here because hujalipa mshahara ya one month.
Ya hawajanilipa ya mwaka moja, ya one month ya. Sasa ni siku sasa ishamaliza mwezi moja na siku 15.
One month or one year. You've been there for one year and how many months?
Huku nililiza ile kitambo, nilikuwa nimemaliza miaka 2 rudi home tena nikarudi tena. So after kurudi tena nishamaliza sahii mwaka na nusu. Nilikuwa natakana nimalize Januari ndo nirudi home.
Ulifanya 2 years, ukarudi Kenya, then from Kenya ukarudi Saudi, the same house?
Sasa watu wamebadilika. Yeah.
Saudi,
Yeah, nikarudi tu hapa hapa.
the same house.
Yeah.
Na hapo umekaa another one year and how many months? Na hapo umekaa another one year.
Nimemaliza na mwaka moja na nusu tangu nirudi. Ndio sasa watu wamebadilika. Sahii hata mtandao wanafunga, ikifika tu saa 6 inafungwa. Sasa wanaifunga.
Tunaambianga aje watu mambo za kurudi kwa the same house.
Food iko vile vile, kule yenye iko kama hakuna ulali.
Ulirudi na ofisi? Ulirudi na ofisi?
Ha?
Ulirudi na ofisi?
Sikurudi nayo, nilikuja tu hivyo direct.
Ha, Buda. Hapa tunaambianga watu aje hapa. Mambo za kurudi bila ofisi.
Sasa ina umesikia nikiongea wananiita.
Wamekuwa na TikTok. Wako hapa na akaunti imewekwa picha ya Kasongo.
Acha nisikie wasemaje nirudi.
Imeandikwa one time. Enda uone alafu rudi. Meha agakware. Wanashinda hapa akisema kesi yake ni aje, wacha nimemtumia request. I mean, she worked for 2 years, went back to Kenya, came back to the same house directly. Amefanya one year, 6 months. Mnajuanga anaambianga watu Mwarabu ni manyoks.
I mean, kesi kama hii, what are you gonna do? She's on her own. She's on her own. She is on her own. That's the truth. Learn from this. Learn from this. Wamucoka nĩguo ũrĩaga mũndũ gakware. You come back to the same house without the office. Wamucoka nĩguo ũrĩaga mũndũ. Huyu D na yeye, by the way, breaking news. Tumepigia Celvine simu and Celvine amesema ya kwamba ako job na amesema she is not in good terms with the auntie. That's breaking news. Amesema ako job. Sajilipia tu ticket arudi nyumbani. Yeah, but she'll need the exit from that Mwarabu ndio atoke Saudi Arabia. Mnafikiria it's that easy? You think it's that easy? Kuingia Gulf ni rahisi, kutoka ni matanga. I mean, come to VOO TV na utapata elimu. Come to VOO TV. You'll learn something new every day. Ingia pale VOO TV Telegram group. Go and see the other sisters ambao wako hapa. Okay, sa Judy uko na emergency. Nimekutumia request kuja hapo unasema imekataa. Okay. Unasema it's an emergency. What else do you want us to do at this point? You want attention, fine. You got attention now. Closed mouths don't get fed. Na kama ni emergency, if it's a do or die situation, basi pigia makarao simu. If it's an emergency right now, pigia makarao simu. Tumekwambia utume request, mimi nimekutumia invite ukuje hapa. Okay, mimi nako na emergency too. Okay, kwani pale chini hiyo part ya nini? Kwani ama mataka ni, do you want us to Winnie, do you want me to train you how to kutuma request? Can you please send me an invite because my fingers are typing and I don't see because I am blind and I can't see pale chini pako na tu vichwa mbili. Okay, you want my attention? Kuja hapa basi nikuinue na nikutoe nguo. Kuja hapa. Uka wadina uka. Uka. You don't know how to send guest request because it's oka. Nwagi oka.
Nataka kuongea. Hello,
Yeah,
I'm here. Sorry.
Me too.
Okay, sasa nilikuwa naomba usaidizi. Mimi niko Kenya.
Aha.
Niko na rafiki yangu after, yeah, currently niko Kenya, but emergency yangu ni niko na dadangu ako hapo Saudi Arabia.
Uko Kenya? Yeah. Yeah.
Alikuwa anafanya kazi akamaliza contract akarudi the same house. Na saa hizi alirudi huko last year mwezi wa saba, na saa hizi alidanganyishiwa na Mwarabu wake, ameiba gold, masimu nne na pesa, na akapigwa vibaya sana, akapelekwa police station. Sikuwa na hiyo information, ametafuta simu leo akanipigia kitu saa 6 akanielezea, but since then hiyo namba alinipigia nayo iko mteja, so I'm trying to reach out nione kama naweza pata namba ya boss wake cause so far sina any information. I only have the contract yenye alinipigia nayo leo.
Na the contact ya one of the colleague mali alikuwa anafanya kazi, but the colleague is not responding. Nilikuwa namuomba kama anaweza nipatia namba ya boss. So I was requesting for a help if possible, please.
How now? You guys are, it's like two stories, same shenanigans. So we need how what can VOO TV do now?
Yes. Was requesting if there is any way mnaweza manage to reach out to her, tuone kama tunaweza pata ili tunaweza msaidia.
How?
I'm trying to reach out to the najaribu kutafuta namba ya boss wake.
How can you?
Nikimanage kupata namba ya boss wake, nione kama tunaweza ongea na boss wake tuelewe what happened na venye kulienda na if there is any help
First of all, again, another story, another case of wamushoka nĩguo ũrĩa mũndũ. Kama tu story ya Annabella, wamushoka nĩguo ũrĩa mũndũ. What am I saying? She worked for 2 years, akamaliza contract, akarudi Kenya, si ndio? Then last year July, si ndio? She went back to the same house bila kampuni, si ndio?
Yeah. Mm.
And here we are. Stories za kuweka ati amewekelewa ameiba gold, ameiba sijui pesa, ameiba sijui nini. You guys, it's the same story. Ni kama story ya Annabel. Annabel ako hapa akituambia na yeye hajalipwa. Mwarabu wakati you go back to that same house bila agency, Mwarabu anajua that he is in full control. So let me ask you, Winnie, if I told you kesho uende ukaripoti kesi ya your friend kwa Ministry of Foreign Affairs, what would you say?
Yes. If you tell me, sorry.
Nikakwambia sahii kesho enda kwa Ministry of Foreign Affairs uende ukaripoti kwamba your friend is missing.
If possible, hey,
Utaambia nini? Utaambia nini? If they ask you tupatie contract hiyo msichana, what utasema nini? Do you have it?
not really.
It's not about not really. The answer is no. And no, by the way, my sister, is a full sentence. Ukienda kwa Ministry of Foreign Affairs right now, uenda uulizwe, "Are you the next of kin?" Utasema nini?
No.
Bas. So nitakupatia homework. Tafuta the family who are the next of kin, and then they should go and report to the Ministry of Foreign Affairs, Diaspora Office, that their daughter, msichana wao, ameenda Saudi Arabia na ameshtakiwa. Hilda Makoha. Okay.
Anaitwa Hilda Njebeni, Hilda Makoha Njebeni.
Yeah.
Alikuja Saudi November 2022,
Yeah.
akakaa Saudi for one year and then ilipofika December 2023 hapo ndo bosi wake akamchukua akampeleka polisi. Kufuatilia shida, bosi wake alisema Hilda alifinger fuck mtoto wake mdogo, na kulingana na video yenye alitumia agency na kulingana na Hilda mwenyewe venye alisema na video venye ilikuwa inaonyesha, kuna ile mtoto analia, mtoto alikuwa analia sana. Sasa tuseme like sasa sisi wa Kenya kuna ile kubeba mtoto kwa mgongo hivi, sasa ili mtoto anyamaze.
Yeah. Una tap, like you tap the back of the hivi.
Aliumbeba hivi kwa mgongo hivi, alafu kuna ile kumtaptap hivi, yani anyamaze, but mtoto alikuwa anaendelea kulia. So hiyo ndio ikakuwa shida, akasema alikuwa na finger fuck mtoto wake. So tukaongea na yeye, tukaongea na agency kumsaidia, but agent venye aliongea nao mwanamke akasema amemwachilia kwa government wamregeshe Kenya, lakini hakurudi Kenya hadi kufikia sasa hajarudi Kenya.
Ako jela gani?
Nimesahau.
Na walimhukumia miaka mingapi?
Mahali aliyekwa, nasema aliyekwa mahali kama cell, but kuna ile watu wanakuja wenye maybe kama msichana amekuwa na shida anapelekwa hapo, anakaa hapo kwa muda and then anakuja kutolewa. Sasa wanakuja wakitoka, but yeye yuko hapo, hakuna kitu yenye inaendelezwa. Tuseme ako prison, hajawekwa prison, yuko tu kama tu kiseli tu hivyo. Sasa wanakuja wanakaa hapo wanatoka, but yeye amekaa hapo hakuna kitu yenye inaendelea yani. Anasema anasubiria maybe forgiveness ifanyike, maybe hakuna kitu yoyote yenye inaendelea ya hivyo. Sasa amekaa hapo, hakuna msaada wenye amepata, familia yake hakuna. Sasa jana nimeongea na brother yake nikamuuliza, akasema alipiga simu akasema alipeana kadi yake aangaliliwe faili yake, wanasema faili pia ilipotea, hakuna kitu yoyote yenye inaendelea.
Na amewekwa wapi?
Ako tu huku Saudi hapo kwa hapo,
Riyadh, Jeddah. Do you know where? Do you know where?
Hilo jina nimelisahau, ni kitambo venye niliambiwa hiyo jina ilikuwa hiyo 2023 juu ilianza hapo 2023 December, sasa ndo ikaanza kusikia hiyo story vile ilienda sasa, na kulingana na yeye mwenyewe na venye aliambia familia na kulingana na hiyo video yenye alikuwa ameituma yenye ilitumwa na bosi wake, tukaona venye ilikuwa. Sasa ni kitambo tukasema atarudi atarudi, but hadi sasa hajarudi. Bosi akasema ameachia government imregeshe nyumbani, but hakuna kitu yoyote.
Na mara ya mwisho ya Hilda kuongea na familia ilikuwa ni lini?
Last week.
Now it's 2 years.
Yeah, 2 years. Ikifika November date 20, ikifika December 23 itakuwa ni 2 years imeisha.
Anapelekangwa kotini?
Hakuna mahali kwenye anaenda, yuko tu hapo kwenye aliyekwa, ndio yuko hapo hapo.
Jesus Christ.
Mhm. Shida ilikuwa ni hiyo kubeba huyo mtoto. Nikauliza bosi, nilimuuliza kwa nini basi ndio kampeleka, kama ilikuwa tu shida ni hiyo kubeba mtoto ungemwambia. Akamwambia mimi sikumwambia bebe mtoto wangu na sikuwa nimemtuma na mimi sikuwa na shida na yeye, nishamwachanisha hivyo. Sasa kumwachanisha na hakuna kitu yote yenye inaendelea. It's like maybe ni yeye ndo ametaka akae hapo basi, ama tutasemaje?
Familia washaienda kuripoti kwa Ministry of Foreign Affairs nyumbani?
Yeah, walienda mara ya kwanza, wakaenda hadi kufika Nairobi, walizunguka hizo ofisi, lakini hadi ikafikia mwisho ikiwa yani wakifika hapo hawashughulikiwi kitu yoyote.
Brother yake yuko wapi?
Brother yake yuko nyumbani huko Mumias,
Jesus.
ni Mluya.
Kwa wale ambao wanaingia hapo, hebu ambie ni mashtaka gani Hilda aliwekelewa na mwajiri wake?
Ila mtoto alikuwa akilia kulia sana, akambeba kwa mgongo kumnyamazisha hivi. Sasa alikuwa amemshika mtoto huko nyuma, like kuna ile yani kumfanya fanya hivi mtoto anyamaze hivi. Sasa kulingana hiyo video venye ilikuwa sasa, bosi akasema haikuwa anamfanya hivyo, alikuwa anamwekelea vidole, of which ilikuwa ni uongo kwa sababu video iko wazi.
Tukamwambia kama kuna zingine atume, but kama niyo yenye iko wazi haionyeshi hivyo. Akasema hakuna, lakini alimistreat mtoto wake vibaya.
Kuna
Hiyo ndio ilikuwa kesi. Hakukuwa na kitu ingine zaidi ya ikuwa, kwa sababu alilala tu akaamka akaambiwa tuende, na ndio hivyo alikuwa anapelekwa huko.
I was about to ask that question. Huyu mtu yeye akupelekwa usiku kwenda kupimwa?
Hatukujua kama alipelekwa hospitali wala kama alipelekwa ama hakupelekwa, lakini tulimuitisha kila kitu like kama mtoto venye alikuwa, kama alikuwa ana ameumia maybe, ama kuna kitu yoyote yenye inaonyesha kitu kama hiyo, kama hospitali alipelekwa. Alikataa kila kitu, kutuma kitu. Alituma tu video moja, lakini hizo vitu zote zingine zenye aliitishwa alikatalia kabisa.
Alitumia nani video?
Alitumia agency ya Kenya ofisi mara ya kwanza, wakasema atashughulikiwa. Wakaongea nao mwanamke, wakasema nimempeleka polisi huko atashughulikiwa. Ofisi wakasema wanashughulikia, lakini niyo mwanamke kwanza, kwa sababu mara ya kwanza alibaki na simu ya Hilda, kila kitu alibaki nayo, then baadaye akaenda akapeleka hapo polisi, akapelekewa vitu zake hapo polisi after kama 6 months. Then kuna kulingana na agency venye ilisema, walisema kuna kitu yenye inafaa itoke kwa boss, ndio kama ni kusafiri Kenya, Hilda ndio aweze kusafiri Kenya. But boss hakutaka kuongea na mtu yoyote, hadi ukimtext hivi ukichati na yeye akisikia kama maybe ni story about Hilda, it's either kublock ama kublue tick.
Namba ya boss mko nayo?
Yeah, niko nayo.
Nitumie sahihi.
Hapa hapa.
Yeah. Ofisi ya Kenya inaitwaje?
Hair agency.
Care Agency.
Yeah.
Amekata. Ng'ombe inakata simu. Wewe uko wapi?
Saudi.
Kwa contract ama unafanya kazi nje?
Contract.
Uko na namba ya agent wa Kenya?
Ya agency.
Yeah.
Yeah.
Nitumie sahi. I don't understand this. How do you just have a case like this 2 years? How? Hata nishapata namba yao tayari. Nishapata namba yao.
Nimekutumia.
Here Agencies Limited is a licensed employment agency based in Kenya, specializing in recruitment services.
They are listed on the Recruitment Advisors platform, which monitors labor agencies for ethical practices. So hii ng'ombe haichukui simu. The huyu Mwarabu wake, huyu Mwarabu ambaye aliweka Hilda jela achukui simu. Every time I'm calling, he's declining. He's declining my calls, but we'll not stop there. Now, so brother yake Hilda ndio next of kin.
Yes.
Ningetaka brother yake aende kwa ofisi ya Hair Agencies by Monday.
Shida ofisi kwenda walikataa kumpatia location kwa sababu mahali kwenye sisi tunajua walihama.
Hakuna shida. In this world there are no problems.
Mm.
In this world there are only solutions. So brother yake ataenda kwa ofisi ya NEA, the National Employment Authority, to report, andike statement.
Mm-hmm. Kwa sababu uko nia walienda hiyo mara ya kwanza kabisa ilikuwa Januari hapo last year sasa, kwa sababu alishikwa Disemba, Januari ndio wakaanza kufuatilia, wakaenda NEA, wakifika walipata mtu mwenye walipewa asimamie hiyo kesi yao. Sasa wakawa ni ile wanatoka Mumias wakikuja kwenye nini ofisi ya NEA wanaambiwa mwenye kusimamia hiyo kesi hayuko, mwenye kusimamia kesi hayuko. Sasa kupoteza fare, unatoka Mumias hadi Nairobi kila mara, na wameanza ofisi za Mumias hadi Nairobi kila mara, wakikuja wanaambiwa hayuko. Wakasema wanaachia Mungu. Sasa ni kusikilizia tu sasa, unaendeleaje hivyo, simu akipiga simu, wakishaongea unaendeleaje, niko salama hivyo.
Anita Gal ni inbox, nitumie namba ya Anita Gal, nitumie namba ya huyo the owner of that office right now kwa inbox.
Ni hapa mama.
Anita amesema kuna namba ya mwenye ofisi. Just give me a second.
Mhm.
Ama ofisi ilifungwa? Ofisi ilifungwa?
Ofisi ilifungwa ama wao walibadilisha jina la agency but bado wana work na kutravelisha watu.
Hello? Hello?
No,
Hey, this is our hair agency, correct?
no.
Who am I talking to?
I sold it. I sold the company long time ago.
The company was shut down?
So I don't know. Yeah.
Oh, really? When was the company closed?
Sold it like 2, 3 years ago.
2 years ago.
Yeah, something like
Can I ask you like a quick question? Are you familiar with the case of Hilda Makoha, who was arrested in Saudi,
Not at all.
but the office was closed? Okay, thank you.
Hello?
But the office was shut down.
Yeah, I opened that company.
Mm-hmm.
I opened the business, but just before, after I got the clearance and everything, COVID came. So I never even got to really do anything with it.
Mm-hmm.
So as soon as COVID was over and everything, I sold it. So I never got to take anyone for employment.
Mm-hmm.
But the only thing is with Atnea, it's called what, National Employment Authority. They never, I think they never removed my number or something. So I always keep getting phone calls to take people overseas for jobs. So they never removed my number. So I guess that's where you got that from.
So you sold the company to somebody else.
Yeah.
And who is the new owner? Because we have a
I don't know who it is.
You don't know who you sold the company to?
You give it, you sell it to a lawyer, the one who bought it. The one was acting for them as a lawyer. So I don't know what they did with it, or if they sold it to other people.
You okay, okay. So you sold your company. You are the one, you are the founder of Air Agency, which you're saying you sold after COVID. And you never did you have any women who traveled to work in the Middle East with your company at the time?
Yeah. No, not at all. I just me and my friend, we opened the company. COVID came, took so long, so we just sold it because it was totally useless.
But you don't know who the company was sold to.
No. I think I see it must have been a middleman, whoever we sold to, but it was they had some Arabic names or Somali, hivi, I think.
Okay, they had Somali names, Arabic names.
Yeah. So if you go to NEA, you get then the contacts of those who are the current owners.
Hmm. That's actually where I got the information from. So it's still under registered. It's registered under NERA with your information.
So what I don't know what happens with NEA guys, they never removed my info, my telephone number. They never removed it, me and my partners. So if you have to follow up, they I don't know why those guys they retained my number there. I don't know why. So
Okay, just FYI, there's a lady who traveled.
you can follow up.
There's a young girl who traveled with hair agencies, and she was arrested 2 years ago, and we are following up on her case.
Uh-huh. Mm. Oh wow. I guess the lady herself, if it is someone you know, she should be able to tell you who actually took her there because I totally know I don't know anyone.
Okay.
You can follow up with the actual location of the office, where she got recruited from, who the people were, or the contacts that she actually had.
Okay. Thank you for your time.
All right.
I mean, you're all my witnesses. You sell a company to someone that you don't know who you sold the company to. Welcome to Kenya. How do you sell a company to someone? Oh, I don't know. I don't know who I sold the company. I don't know who it is. I don't know. I don't know. Yeah. So let's welcome to Anita Gal, the one who brought this case to me. Anita, ongea.
Yes, sir. Sasa huyo Mwarabu anasema ni huyo hiyo namba nimetumia inbox yako.
Up.
Huyo mwenye anasema aliuziwa hiyo agency ni Mahamud, na akikuja Saudi by that time hair agency ilikuwa ya Mahamud.
Okay.
Yeah.
Mahamud.
Hiyo namba nimekutumia.
Mahamud achukui simu.
Na alafu wakati tukikuja by that time hiyo 2022 agency office zilikuwa pale Embassy House. Saa hii kama hawajahama, ni kweli ilibadilishwa jina na iko pale Ngara. Unaona mwalimu inaitwa mwalimu what, mwalimu sijui what, pale Ngara Fig Tree, pale Fig Tree hapo ndio iko hapo, mwalimu sijui what, sikumbuki inaitwa mwalimu what, na iko fifth floor hiyo ofisi.
Hii kesi ya Hilda lazima ikaliwe chini and try to look for the quickest solution. I mean, the best strategy to approach this case. Hii kesi imekuwa ni 2 years.
Yes. Na shida ni kwamba those 2 years hakuna kitu yoyote imefanyika.
Hii si kitu ambayo imefanywa. That's right. Kwa sababu kuna hapa nikiangalia pia kuna watu
Unajua hata heri ni kama familia yao walifungwa macho juu hata wao like waliogopa, so like wenye tulikuja na Hilda ndio tunashughulika hiyo maneno.
Na familia na kama familia ishughuliki, and then here we are.
Familia ilishughulika hiyo last year, hiyo Januari vile walisikia hiyo mwezi wa Januari, Feb hadi ikafika mwezi wa tatu ndio ile akapiga simu.
My sister, we about that January last year. That's forget about it.
Yes.
You don't repeat what you said here.
So after kama 3 months ya hapo akasema vile anaona anaweza rudishwa nyumbani kwa sababu alikuwa ameletewa hizo vitu zake, sasa passport, simu, nguo hivyo. Sasa ndio akasema yuko na hopes ya kuwa atarudi nyumbani. So akakaa hapo akiuliza, akaambiwa asubiri kwanza, ataangaliliwa file. Aya, akakaa tena vile alikaa tena sasa kupigiwa simu, anaulizwa tena, anasema asubiri kwa sababu pia yeye mwenyewe haelewi.
Unaelewa hii kesi? Give me a second. Let me join this live with my also my VOO TV news channel. Give me one second.
There'll be some echo, but just be patient. Okay. Thank you. Now I've also joined. I've also joined this live with my second VOO TV News TikTok channel. This is my new channel right here. Hii ambayo iko hapa chini. Do me a favor, guys. Can you follow this channel here? Follow this page. Follow this page here. This is VOO TV News. Kila mtu follow that page. Tafadhali. Just nyamba mko hapa, just keep on following that page. There's something that I wanna there has to be a solution to hii case lazima. I'm seeing a leniency. I mean, not leniency, but naona familia pia walilala kidogo. The family, they slept. They slept. Na kuna kitu umesema Paris, umesema kwamba kuna mahali ilifika akasema tu wameachia Mungu. This thing is not just about leaving everything to God. Because where there is no faith with no action is dead. Does it make any sense?
Yeah.
Na ninaambianga watu sometimes hata nikipokea kesi za VOO TV za wasichana, I always like talking to the family kwanza because there is something that we don't know. You can't just come here and be like, "Oh, tumenyamaza hivi for 2 years, msichana wetu ako tu hapo." Ama hata kama ni one year, 6 months. Something is off. Something is off. So, and nyinyi ni mabeshte. Are you related? Wewe ni sister yake? Wewe si sister yake. Wewe si sister ya huyo msichana. Si ndio? You're not the sister.
Yeah. Yes.
Huyo Anita girl si sister yake. You're not next of kin. Wewe uko Saudia. What can you do ukiwa Saudi Arabia?
Hakuna. Maombi tu.
And here we are. I mean, my sister, let me tell you something. Vitu zingine wacha. You know, you say maombi, maombi. Vitu zingine, there are certain things that you cannot move without. Ni kama useme niko na njaa, nikae tu hapo, sina chakula, alafu nasema tu ni maombi. Na umekaa hapo tu nde. Does it work? Hii story. First of all, for me personally, I have to understand why did the family not do anything? Why have they been silent for over one year, 8 months? Kuelekea miaka 2. Then mnasikia ofisi sijui nimepigia the first owner simu kwa sababu I have the information, nimepata information hapa online. You heard what she told me. I saw the company. Now we have a new owner, then a new story. Walifunga kampuni. Then there are so many midhogodhanio kwa hii kitu. There are so many midhogodhanio kwa hii kitu. Now, nimepigia huyo Mwarabu simu. Me, I like facing the devil in the face. Nimepiga simu, hachukui simu. Nikipiga na decline. Nimemwandikia statement. I won't say what I wrote to him. I will do a press report, Paris, ya our sister Hilda, and we'll push this thing on VOO TV like nobody's business. The rest, let God do what God does. Because before, the difference is now, before kuja VOO TV, the world never knew that kuna msichana ambaye anaitwa Hilda ambaye amefungiwa kwa jela miaka 2. Now the world will know.
Now the whole world will know. This is VOO TV. Sawa. Huyo Mwarabu akireply, if he will, I'll update you. Na pia unitumie namba ya familia, the brother. Okay?
Nikutumia saa hii.
Okay, nitumie sahi. Camera, where are you watching from?
I'm from Turkey presently.
Oh, you're in Turkey right now?
Yeah.
Okay, and you have a problem? Where are you from? Where are you from in Africa?
I'm from Sierra Leone.
Oh, did you send me a message on TikTok about on WhatsApp or something?
Yeah, I did send you message on TikTok. I sent you message on TikTok. I DM you everything. Let me put this camera on.
Okay, so open your camera, Iba, and tell us what's going on, because these people don't know what's happening. I mean, it's true. This guy is from Sierra Leone, and he sent me a message from Turkey. Just open your camera and talk.
Okay, I've saved it now.
Okay, talk to us.
Yes, all along, boss, I've been a huge follower of you. I've seen your great fight you are putting on.
Thank you.
At least you are doing the best. You are doing a lot for people, helping people. I have a big problem with some of my siblings. I go into program, seeing these other people in Kenya doing program live, which is Starlink Travel Agency. We had talked quite for some times, which I talked to my brothers that, okay, these people have been their follower also telling me about program. I decided that, okay, let the three of us go into that program, which they said they have a program which is for Albania. So I decided to put money there, which is $2,340. They make an agreement that within 90 days, if nothing happened, they will return the money back. I said, okay. I sent them the money, and now it's been 6 months, some weeks now. I've called them since the last 90 days that the month has, 90 days has exceeded. So now I need our money back. They said, wait, wait, wait. Up till now, they are turning me up and down. Then the last time I talked to you about that, I wrote you on your DM.
So Ibra, you paid them $2,340?
Yes, sir. Yes, sir. I have the receipt, everything. I have the receipt, everything. I have the agreement with us. I have all the conversation. If I sent you their numbers, you can go through and I guess they will talk to you. Now I'm calling. They don't seem to pick. The boss man, his name is Evans. One other fat lady, her name is Debbie. I kept on calling them now. Evans will tell me, tomorrow I'll send you the money. I'll send you so-so money tomorrow. Look at so-so receipt. I've tried to draft the receipt and pay to MoneyGram. Now, and tomorrow I'll send you the receipt. Since hence it's shared to me up till now, I'm calling them. Nothing happened.
While you were sending them this money, were you sending it from Turkey?
Yes, sir. Yes, sir.
And your siblings were supposed to go to Albania.
Yes, yes, because it's an, how do you call it? An online visa. So like I talked to my uncle because when we are having money, we send it to Africa State. Talk to my uncle, then they send the money to them directly. We instruct our uncle and we send the money to them directly.
So now you're saying it's been 6 months down the line, and
It's been 6 months, 2 weeks plus now. Yeah. But on the agreement, it's 90 days, they will make a refundment of the money back. They sent me the last time when I asked them when it passed 4 months, some days, they told me that, okay, you know what? We want you to sign so-so document. But when I went through the document, there is a quote or what that says 40% of the money will be deducted. I said, no, I will not sign this unless When I want to give you my money, I didn't coerce you guys or give you any restriction or limitation. I gave you the money with no disturb. So give me back my money as on our agreement. So don't send me this form to fill it. When I go through the form, it says 40% of the money will be deducted. I said, no, I will not fill this form. Then later they sent me a receipt that on the 31st, the receipt is written the 31st. They sent me that receipt for August 30th that they have sent some money. Let me go and try to cash it. I told them the way and manner you send me this receipt, I will not go. I will not try to even cash this because it seems like a fraud. How can you be sending someone a receipt of on MoneyGram from the 31st July? Then you didn't send that money. When you do MoneyGram, within 10 minutes, they will give you a receipt and send it to the person straight. That person will take that money within 10 minutes.
True.
How can you keep this receipt up till August 30, the 30th of August? Then now you send it to me for me to take that money. I told them openly that this is fraud and I'm afraid I can't go through this. This money, send it back to my uncle. He was the one that sent this money to you when we instructed him to send it to you. We have our proof, everything.
Yeah.
That's how it goes, sir.
Oh my goodness. Now let me ask you a question, bro.
Yeah, I'm listening.
You are from Sierra Leone and you're in Turkey now. And
Yeah.
this agency is in Kenya. Did you say what's your name again? Starling?
Starling Travel Agency.
Starling Travel Agency.
Yeah.
All your communication that you had with them, was it online, correct?
It was online, correct? Correct. It was online. I have all the communication.
So you've never been to the office, no one has been to the office, you just did everything online and then you sent them the money.
No one has been to the office. I met someone here who is a Kenyan friend. You know, we are living here more like brothers and sisters. So when they told me about it, I've been a follower of them also in seeing some of their programs talking about it. But I talked with one lady lengthily. Her name is Debbie, Madam Debbie.
Debbie who? Do you know her last name?
Yeah. I don't know her last name because most of the time when she's on that platform, she only gave Madam Debbie. That's the only thing.
So you don't even have their full names.
I only have the CEO full name because when I sent the money, his name was written on that receipt. He gave me his ID card, everything.
Did you send it by Western Union or did you send it by
MoneyGram, Western, yeah, MoneyGram. I sent it by, yeah.
MoneyGram?
I have the receipt, everything.
IBA?
Yeah,
Can I tell you something?
Yes.
You got scammed, bro.
Huh?
You got scammed.
Yeah, I know, boss. I know. That's what I've just realized. That's why the previous time I messaged you, at least for you to help me in this.
And these people, they are so smart. They know that you're, first of all, you're in a different country. You're not within the jurisdiction of Kenya.
Yeah,
You are Sierra Leonean.
yeah,
There are so many facts that are here that unfortunately will make it so tough even to go them by using the law.
Yeah.
So the only thing that we can try to use right now is try to warn other people about this program for Albania from Starling Travel Agency.
They have so many programs they are calling on people on Albania, Canada, other counties, not knowing that they are scammers.
I actually talk about that. I have another case that was just reported today in the morning of another Kenyan who's telling me she lost 90,000 shillings through a program that she was supposed to be taken to Australia.
Wow. Yeah.
And I actually asked her to come and talk here on VOO TV. I mean, this is happening, man.
Wow.
It's happening every day. And you say 6 months, they won't give you a penny, bro.
Yeah.
They're gonna keep on playing you and playing you and playing you until you give up.
Yes.
Sorry, man.
Okay.
That's when I said, just let it go and start from fresh. But I will make sure that we're going to live stream this episode to keep on warning other people about this agency. Text me on WhatsApp. Can you text me? Do you have their pictures or like Debbie and whatever?
I have their pictures, everything.
Oh, yeah?
Yeah.
Can you WhatsApp me their pictures right now?
I will try to WhatsApp you.
Yeah.
Please, where is your number on that? Will you please drop your number on the DM?
Bio.
Okay, bye. Okay. I'll go through it.
Yeah. I'm waiting, bro.
No problem. No problem.
Him. That just FYI. That's Julius. So welcome back, bro.
Hi brothers and sisters, hamjambo.
Hi.
Asante sana kwa sapoti yenu. Tushaanza wamefika first time, tulienda hosi for medical check-up, tulienda for CT scan, kafanyiwa, daktari akatoa ripoti ya CT scan na wakaniambia kurudi huko siku ya leo.
Mm-hmm.
Aliniambia hiyo results zenye zilikuwa za chuma
Mm-hmm.
zimemaliza muda mrefu, inafaa kutoa nyama wapeleke kwa lab ndio niende kwa pesa.
Yeah.
Sasa siku ya leo tena nilienda chukua daktari, wakanitoa nyama, nimepeleka kwa lab, tunangojea results kutoka kwa lab
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
ndio matibabu ianze. Na nashukuru sana kwa changamoto yenu, hiyo yote inafanyika kwa nguvu zenu.
Mm-hmm.
Madada na mandugu, Mungu awabarikiwe sana, na naamini anytime nitapona, kwa sababu saa hii naona mbele.
Thank you, bro. Mm.
Nelson, asante sana kusimama nami,
That's right.
asante sana kusupport all brothers and sisters.
Mm. Mm.
Nimeshukuru sana na naamini very soon
Mm.
takuja hapa kama hii kitu hakuna.
Hakuna.
Hata daktari ameniambia
Amen, man.
hii mwaka kufika Desemba hii kesi itakuwa hakuna.
Mm-hmm.
I will come to witness and testify kama niko juu kwa jina la Yesu.
Wow. Amen, bro.
Thank you for your support.
Mm.
Kila kitu inaenda vizuri sana.
Mm.
I promise you I will take everything.
Yeah.
Chochote kinaendelea, VOO TV iko open, iko live, chochote kinaendelea lazima niwaonyeshe.
Mm. Yeah. Uniambie. That's right. That's right. That's right. That's right. Na ilikuwa ni the one thing I'm happy ni kwamba sasa ni Kenyatta Hospital. I mean Kenyatta Hospital they are doing things quicker than Kijabe. Unaona?
Yes.
Wale ambao tuko Telegram group today in the morning niliwatumia mpaka we are very transparent what we are doing with Julius. Nimewekea mpaka receipt hapo. He went through that treatment today, the first one. Unasikia, that's why wale ambao wanasema and Suda good observation umesema ya kwamba inatoa damu, yes, because they had to take some flesh ndio ipelekwe for analysis. So what you have to do is, Rome was never made in a day. And nimekuwa nikisema hapa for the longest time, and I've been saying, I'm going to say this one more time. I say Julius will be my biggest testimony on VOO TV. I'm not looking for a sprint. I'm looking for a marathon. Na vile Doki amesema leo ya kwamba hopefully by December, that by December his tumor could be completely gone.
Okay? Everything is being accounted for. Everything is being accounted for. And I'm glad watu wa VOO TV, we came here and we spent 2 days just fundraising for this guy, and whatever we have in, for him is pushing him day by day, day by day. My statement is, look at Julius and look at yourself, and then you tell God akusamea for complaining. That's what I'm going to say. You know, things at VOO TV change very quickly. You see now the mood has changed completely. But I wanted to make sure kwamba Julius amekuja hapa na mumemwona nyinyi mwenyewe. He's here. He comes. I talked to this guy chini ya maji. I text with this guy chini ya maji, and I told the world, you will see results. Ile wisdom Mungu amenipatia, wacha niambie kitu moja. Kama ningeachia hii VOO TV watu wengine, VOO TV will be paragasha within 5 minutes. It takes a lot of wisdom. It takes a lot of patience to do what I do. See feelings. You can't, listen, you can't win the devil's fight with feelings, bro. You cannot. You cannot. And I want to make this very, very crystal clear. So, Julius, I won't, sikuweki sana. I just wanted you mwenyewe, you give that testimony because we are documenting your journey. We are documenting your story. There are some things that I'm working on, nitakwambia personally, to make sure that we gonna escort you all the way mpaka hii tumor itolewe. To the doctors at Kenyatta Hospital, God bless you. May God bless you, and may God give you the wisdom and the knowledge to treat this young man, because he deserves to have a normal life, just like everybody.
Na kweli hii ni testimony. Hata imenifika kule daktari, naona hiyo nyuma.
Huyu ambaye huyu hapa.
Nashukuru sana. Kazi alifanya, Mungu ambariki sana. Mungu ambariki sana. Na Nelson, I assure you, daktari niambia by November, December hii kesi itakuwa hakuna. I will come here testify testimony VOO TV kazi fanya.
Get away, bro.
Mungu abariki. VOO TV nalo.
I can't wait for that.
VOO TV nalo. Twende wapi? Twende nalo.
Twende nalo.
Lakini twende nalo. Tunaona saa hii nacheka, Nelson. Saa hii naona kucheka.
Twende nalo. Nalo nalo.
Twende nalo.
Buda. Twende nalo.
Buda. Twende nalo. Lakini Mungu, Nelson, hawezi kuambia hivi. Ulikuja VOO TV, nilipata hapo message mingi. Wengine wanatuma message, enda kwa Eric Omondi, kwa sasa. Wengine wananitumia niende sijui kwa Pastor Ng'ang'a.
Eh, chekesha.
Wengine wakaniambia niende kwa JCM, kwa Pastor Ben.
Ehe.
Nikasema kwa Pastor Ben, I'm so sorry. Aliniambia kwa Pastor Ben, JCM ni watu wa Illuminati. Nikasema Mungu ndiye alileta mimi kwa VOO TV. Kama ni kuponya, nitaponya kwa VOO TV.
Amen. Amen.
Sitaenda mambo mengine. VOO TV itakuwa enough is enough to my home, to my life. Mungu ndiye alinielezea nikuje VOO TV. Sasa kwa nini natangatanga, enda huku, enda huku, enda
Huku tangatanga, unatangatanga huku, unatangatanga huku. Kama wanawake, kutangatanga huku, kutangatanga, Hawatuliangi, kutangatanga.
kama wanawake.
Watu wa kutangatanga tu kila mahali. Nalo nalo.
I remember I remember your promise.
Yes.
Wilson, you said sitalala mpaka Julius kama amefanya nini.
Absolutely.
Sasa kwa nini natanga tanga? Niende huku, niende huku.
Wow.
Yesu alisema Julius imeshindikana, lakini alisema I will not sleep unless Julius is what? Healed.
Is healed.
Sasa kwa nini natanga tanga?
I said it.
Na naamini kwamba
That's right. I said it.
naamini tuko na madada zetu hapa, tuna mandugu.
That's right.
Nilikuwa sina dada, nilikuwa sina ndugu, lakini when nilifika VOO TV nikapata ndugu Nelson, nikawaza wandugu hapa, nikawaza madada wengi, na naamini katika jina la Yesu I will find, I will find.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Thanks for your support.
Bro,
I will find in Jesus' name.
you are smiling today, bro.
Na najua kwa
You are laughing. You're in a good mood. You're energetic. You're
siku yenye Saudi hapa testimony kama hii kitu hakuna, najua Yesu atakuwa sawa. Mungu ndiye atakulipa mimi kama Julius, hakuna chochote wa God will pay work of your hand.
Amen.
Na Mungu akuwe na wewe, Mungu akufungulie njia, Mungu akubarikiwe sana kwa hiyo kazi unafanya.
Amen. Step by step, bro.
Haulipwi,
Step by step, bro.
haulipwi, lakini Mungu atakulipa very soon.
And PS to the doctors, we dedicate them to prayers. The doctors at Kenyatta Hospital, asanteni sana, Mungu awabariki. We are here. Na kwamba I'm always one call away, Julius. Wakitaka niongee now, I do that. And all is well. All is well. Guys, that is what I wanted you guys to see that. Okay? And Julius, rest. Tulia. All is good, all is good. And like I said, sitalala mpaka nione hii kitu imeisha. And I've seen the medical, I've seen the results from what was done today at Kenyatta Hospital.
Amen.
You will be my biggest testimony on VOO TV.
Amen.
Just remember that, okay? Makofi! Julius leo amesema nalo nalo. Julius amesema nalo nalo.